Wapendwa familia ya Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Jumatatu, juma la kwanza la Kwaresma, tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2019. Somo letu la kwanza litatoka katika kitabu cha Walawi sura ya 19 aya ya kwanza hadi ya pili na aya ya 11 hadi ya 18, na somo la Injili takatifu kutoka Mathayo aya 25 aya 31 hadi 46. Karibuni tusikie Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake, malaika wake watakatifu wote pamoja naye, ndipo watakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmoja wapo wao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa msinipe chakula, nalikuwa na kiu msininyweshe, nalikuwa mgeni msinikaribishe, nalikuwa uchi msinivike, nalikuwa mgeni msinikaribishe, nalikuwa mgonjwa na kifungoni msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au mgeni au uchi au mgonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amin nawaambia, kadiri msivyowatendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Neno la Bwana. Wanafamilia wa Mungu, somo letu la Injili linatupatia sisi maono ya kile kinachotazamiwa kutokea siku ya hukumu kati. Lakini tunaweza kujiuliza na kutafakari pia kwa nini sehemu hii ya Injili imewekwa mwanzoni kabisa mwa kipindi hiki cha Kwaresma. Mama Kanisa amekusudia kutualika katika kuanza vyema kipindi hiki cha mfungo wa Kwaresma kwa kujirudi na kurekebisha pale ambapo tulikosea, ili tuweze kutubu dhambi zetu na kumrudia Bwana, na tuweze kuwa kati ya wale kondoo ambao tutaweza kurithishwa ufalme wa mbinguni. Siku ya hukumu, kutengwa huku hakuepukiki. Ni lazima kuwepo, kwani sio wote tutakuwa mbuzi au kondoo katika maisha yetu. Hivyo basi, kondoo na mbuzi watatengwa, kwa kuwa kondoo waliweza kutambua mahitaji ya wakati na kuyatekeleza, na hivyo wataurithi uzima wa milele, na mbuzi watahukumiwa kwa kushindwa kutekeleza wajibu zao. Bwana atatuhukumu sio tu kwa ajili ya maovu yetu tuliyofanya, bali hata pia kwa yale ambayo tumeshindwa kuyafanya kwa kutotimiza wajibu zetu. Ndiyo maana hata tusalipo sala ya tendo la toba wakati wa misa takatifu na maadhimisho mengine ya kiliturujia tunasali: Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Hivyo kwa kushindwa kufanya yale yanayotupasa kuyafanya ni kumkosea Mungu na jirani, kwani hatutimizi wajibu zetu. Kwa mfano, pale tunaposhindwa kuwasaidia wahitaji waliopo katika jamii inayotuzunguka au tuliomo, hasa wahitaji kama vile watoto yatima, wajane, wazee wasiojiweza na maskini. Ndiyo maana Bwana Yesu anatufundisha sote somo muhimu sana juu ya kuwapenda jirani zetu na kutimiza wajibu zetu kwao pale tunapohitajika kutimiza, kwani kupitia hao ndiyo hujidhihirisha kwetu. Yafaa kujiuliza, je, ni kitu gani kinatusukuma sisi katika kutenda mema kwa wenzetu? Je, ni uso wa Yesu unaonekana kwa mtu mhitaji ndio unaoweza kutusukuma katika kutenda mema kwake? Na kwa sababu hiyo basi hatupaswi kuchoka katika kutenda mema katika maisha yetu ya kila siku, hasa wakati huu wa Kwaresma. Changamoto kubwa ya maisha ya Wakristo tulio wengi sio kusoma neno la Mungu bali ni kulitenda. Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta alisema, kama kuna wakati watu maskini wanakufa kwa njaa, sio kweli kwamba Mungu hakuwajali, bali ni kwa sababu mimi na wewe hatukuwajali, kwa sababu hatukuwa vyombo vya upendo katika mikono ya Mungu, kwa sababu hatukumtambua Kristo pale alipotujia katika hali ya fadhaa. Yesu Kristo anatarajia sisi kumwona yeye chini ya mwavuli wa utu wake, kwani yeye ni Mungu kweli na mtu kweli. Vile vile anategemea sisi tukutane naye kupitia watu wengine. Yesu pia anajifunua kwetu ndani ya watu maskini, waliojeruhiwa, yatima, wajane, waliotengwa, wasiopendwa katika sura ya watu waliopotea, wasio na makazi, wageni, wadogo na walioachwa, wanaobezwa, waliokata tamaa, waliovunjika moyo, wagonjwa, wafungwa na maskini. Chochote tutakachofanyia mmoja kati ya hao, tukumbuke kuwa tumemtendea Bwana. Katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa katika kutenda matendo ya huruma kwa wahitaji, kama vile kulisha wenye njaa, kunywesha wenye kiu, kuvika waliouchi, kukaribisha wageni, kutembelea wagonjwa na wafungwa, kuzika wafu, kushauri wenye shaka, kufundisha wajinga, kuonya wakosefu, kufariji wenye huzuni, kusamehe makosa, kuvumilia wasumbufu na kuwaombea watu hai na marehemu kwa Mungu. Mungu ni mwema na mwenye huruma kwetu, hivyo sote tunapaswa kuwa na huruma kwa wengine kwa kuwatendea mema na kuwatimizia mahitaji yao pale tunapowajibika kutimiza wajibu zetu kama Wakristo, ili tuweze kustahilishwa kurithi uzima wa milele kama kondoo. Umsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Gaspar Andrew Lifa kutoka Jimbo Katoliki Mahenge, mwaka wa 3 Teolojia, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Tabora. Asante.